DW. Habari za Afrika.
Washington. Marekani imeonyesha wasiwasi wake juu ya ripoti za Iran kupeleka silaha kwa jeshi la Sudan ambalo liko vitani na wanamgambo ambao pia wanadaiwa kupokea msaada kutoka kwa Falme za Kiarabu na Urusi. Balozi wa Marekani nchini Sudan John Godfrey amesema Washington ina mashaka makubwa na msaada huo kutoka nje kwa pande hizo mbili zinazopambana nchini humo. Amewaambia waandishi wa habari kwamba zipo ripoti kuhusiana na kurejea kwa mahusiano kati ya Sudan na Iran ambayo huenda yakawa yanajumuisha msaada wa vifaa kutoka kwa Iran kwa jeshi la kitaifa SAF, suala linaloibua kitisho na wasiwasi mkubwa kwa Marekani. Bila ya kuyataja mataifa mengine, Godfrey amesema Marekani tayari imewatolea wito washirika hao wa kigeni kujizuia na kutoa misaada hiyo ya vifaa ili kuzuia kurefusha na kuvitanua vita hivyo, na kwa upande mwingine ikipunguza uwezekano wa kupata suluhu dhidi ya mzozo huo. Maputo. Takwimu zilizotolewa na Umoja wa Mataifa zinasema wimbi jipya la machafuko yatokanayo na uasi kaskazini mwa Msumbiji yalisababisha maelfu ya watu kukimbia makazi yao katika mkoa wa Cabo Delgado. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia uhamiaji IOM limesema mashambulizi ya hivi karibuni katika mikoa ya Macomia, Chiure na Mecúfi yamesababisha watu 13,088 kukimbia makazi yao. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amethibitisha kuwepo na wimbi jipya la watu wanaokimbia nchi hiyo, ingawa alionyesha kupuuza kitisho kilichopo na kusisitiza kwamba maafisa wa usalama wameidhibiti hali hiyo. Amesema watu wanaoondoka hivi sasa kutoka kwenye mji wa Okua waliyekimbia mashambulizi ya kisasi baada ya wanajeshi wa Msumbiji na Rwanda kuzuia jaribio la kuwateka watoto. Tripoli. Makundi yenye silaha yamekubaliana kuondoka katika mji mkuu wa Libya na nafasi hiyo kuchukuliwa na vikosi vya jeshi baada ya msururu wa mapigano makali. Waziri wa mambo ya ndani Imad Trabelsi amesema jana Jumatano kwamba baada ya miezi miwili ya majadiliano wamefikia makubaliano na makundi hayo kuondoka mara moja mjini Tripoli. Makundi haya yaliundwa na maelfu ya wanamgambo waliojaza pengo la usalama baada ya kupinduliwa kwa kiongozi wa muda mrefu wa Libya Muammar Gaddafi mwaka 2011 katika vuguvugu lililoungwa mkono na jumuiya ya NATO. Makundi hayo yanafanya kazi kwa uhuru na yalipewa hadhi maalumu na waziri mkuu na baraza tawala la nchi hiyo mnamo mwaka 2021. Wapiganaji hao huonekana zaidi kwenye makutano ya barabara kuu wakiwa wamejifunika nyuso na mara nyingi huweka vituo vya ukaguzi na kuzuia barabara kwa magari yao ya kivita. Abuja. Mwasisi wa Jumuiya ya Maendeleo kwa Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS jana Jumatano ametoa wito wa kuondolewa vikwazo kwa mataifa yaliyofanya mapinduzi kabla ya mkutano wa dharura wa wakuu wa mataifa ya ukanda huo unaokumbwa na misukosuko. Dikteta wa zamani wa kijeshi Jenerali Yakubu Gowon aliyeongoza Nigeria dhidi ya vuguvugu la kujitenga la Biafra katika vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya mwaka 1967 hadi 70 ameionya ECOWAS akisema inakabiliwa na kitisho cha kugawanyika. Kwenye mkutano ulioandaliwa na ECOWAS mjini Abuja nchini Nigeria, Gowon pia ameyaomba mataifa hayo matatu kuangazia upya uamuzi wao wa kujitoa na kuwaomba kurejea kwenye muungano huo, huku akiwarai viongozi wa mataifa ya magharibi kuviondoa vikwazo vyote ilivyowekea Burkina Faso, Mali na Niger. Na hatimaye Eldoret. Mamia ya watu wamekusanyika katika mji wa Eldoret hii leo kwa ajili ya mazishi ya mwanariadha wa mbio za marathon Kelvin Kiptum aliyefariki mapema mwezi huu katika ajali ya gari. Kiptum alifariki Februari 11 akiwa na umri wa miaka 24, miezi michache baada ya kuvunja rekodi ya dunia ya mbio za marathon.
Jeneza lake lililozungushiwa maua lilizungushwa na gari la kubebea maiti lililopita barabara za mji huo ulioko katika eneo la bonde la Ufa magharibi mwa Kenya na kutizamwa na watu waliokuwa kimya na wengine wakiimba nyimbo. Mjumbe wa kamati kuu ya riadha nchini Kenya, Barnaba Korir, amesema ni vigumu kukubaliana na kifo hicho na kuongeza kuwa ni pengo kubwa kwa wanariadha wa nchi hiyo. Mwisho wa taarifa ya habari za Afrika.